Kipi cha kunikomoa mimi? Kani ulikuwa hii harusi wafanya kunionyesha mimi, ama ulikuwa wafanya ni we mwenyewe na maisha yako? Sina wazimu huo. Mwana mmoja himaku mmoja impigwa na watu karibu 800, harusi ya saba. We koma bibi, unikome kike na vijungu vifinike. Yani munikome mimi, nikishika maiki huwa akili yangu ya pagawa. Kwa hivyo muniache. Nawaambia tu ukweli, muniache. Kani wewe ulikuwa washindana na DIGDAA, unishindanie kwa Benteni yule? Ah. Ah, ah. Hata kama mwanangu ankosa mume nitamwambia kaa uitie maji ya moto. E, kaa uitie maji ya moto mwanangu mpaka zare ije. Piga kaunda kambo, tuko kwenye kwaya. Leo mi pia nitavaa kitenge, nacho kitenge. Na, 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 ni, na. Ni, na, na, woo. Tururururu. Kunani? Kunani? Yule mgunya ilikuwa ni triple F, find it, fuck it, forget it. We uogopi? Siku hizi mambo na triple F. Nauza t-shirt za triple F.
Wantafuta, wantafuta.
Wewe ukitia magoti akae yeye, alafu ukite magoti nyuma yake.
Mwenye anchoka. Alafu
Kunitaja atakoma siku nyingine, atafanya jambo lake, atanyamaza kimya, asitafute kiki na mimi. E, Happy Soul uko hapa, jitu langu la ufanye mambo yako alafu post. Yule mimi naanguka naye, hii saba yote naanguka naye. Si angeenda tu kwa kadhi akaozwa vile vijishilingi vyake antumia, sijui kushona vitenge, kufanya vitenge vyenyewe yo, hata vile vitenge vya, yani yule pia naona alikuwa yuwafanya kama Mobeto, lakini wapi ampatie wapi, ampatie wapi? Mapapa, mi ngelikuwa na langu jambo ngelikupigia simu ungeleta. Ndio huyo umesema kweli kabisa. No catering, no venue, no bridesmaids. Amuonyesha DIGDAA mama Afrika. Mimi pati zangu tu, mi mtu akisikia nina pati mjini huwa kila mtu yuko hivi, wajua ale mambo ambayo yako pale. Mi kwa pati yangu hakulii biriani my friend. Unachomewa samaki hapo, unachomewa kalamari, pweza hao, chipsi zako wapikiwa hapo hapo, alafu lile tu.